Wakazi wa mabondeni hususani katika bonde la Msimbazi pamoja na maeneo ya Kigogo na Jangwani, Dar es Salaam wamelazimika kuyakimbia makazi yao kufuatia nyumba zao kujaa maji yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha kuanzia leo jijini Dar es Salaam asubuhi. Tupate taarifa zaidi.
Mvua hizo zilizoanza kunyesha majira ya asubuhi awali hazikuonesha kuleta athari zozote, lakini hali ilibadilika ghafla majira ya saa 5 asubuhi ambapo maji yalianza kuja kwa kasi na kujaa katika nyumba. Channel 10 ilishuhudia heka heka za wakazi wa maeneo yaliyokumbwa na mafuriko hayo za kuhamisha mali zao, huku wazee wasiojiweza wakibebwa ili kuokolewa na mifugo ikiwemo kuku ilionekana kukaa pembeni mwa barabara.
Matakataka kule, mfereji mibovu haijaboreshwa. Ushanielewa? Sisi wenyewe tunaishi ndio, lakini haya maji yanakuja kwa sababu kule mifereji haijaboreshwa. Lakini laiti kama ingeboreshwa, sisi sasa hivi tusingepata mafuriko.
Kwa maana ndio tuone tena karibu na kiama, kwa sababu maji yanapanda mlima. Kwa sababu huku ndio baharini, lakini maji yanakataa kwenda baharini, yanarudi nchi kavu.
Tatizo kubwa hapa ni daraja liko chini. Hili daraja liko chini, linatakiwa linyanyuliwe juu.
Katika eneo la Jangwani maji yalijaa mithili ya bahari, ambapo majira ya saa 6 mchana magari yalishindwa kabisa kupita katika barabara hiyo ya Jangwani baada ya maji kupita juu ya barabara, ambapo pia mtu mmoja inasemekana amefariki katika eneo hilo ikidaiwa kuwa ni mwokotaji wa chupa za plastiki. Katika eneo la Kigogo mji mpya, nyumba kadhaa zilizingirwa na maji, huku wakazi wa hapo wakilalamika kuwa maji hayo yametokana na takataka zilizoziba kwenye daraja na kusababisha maji kushindwa kupita na hatimaye kujaa kwenye makazi yao.
Kwa hiyo inapokuja na takataka kama nazo juu huko inaziba, inapelekea maji yanamwagika katika majumba ya watu na hali kama unavyoiona.
Wazazi kuna wengine ambao wameshindwa kufuata watoto shuleni, unaona, wapo wanahangaika. Wengine vifaa vyao ndio hivyo vimeingia maji. Haya, wengine sasa wanakimbia maji, watu wengine wanavunja, wanaenda kuchukua. Kwa majanga juu ya majanga. Kuna
Aziza Bakari, Channel 10.